Umetujia kwa kheri, mwezi mwema wa imani, tunakuomba ghafari, utukubali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, leo ni Ramadhani ya 27 na kesho Jumatano ni 28 na Alhamisi biidhnillahi taala tutatazama mwezi, na Ijumaa biidhnillahi taala huenda ikawa ndiyo awal yom ya Eidul Fitr. Furaha yangu na maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyofunga kwa pamoja, basi vile vile tufungue kwa pamoja. Lakini na Mungu asijalie endapo tutatofautiana, wengine iwe watafungua mbele na wengine wachelewe, basi nawaomba kwa hisani zenu Waislamu, tuzoee kutofautiana kuwa ni jambo la kawaida. Kutofautiana ni tofauti na watu kuteta na kufarikiana, ni vitu viwili tofauti. Tukisha kuzoea tofauti, tutahisi kuwa ni jambo la kawaida. Tusiharibu umoja wetu, tusiharibu furaha yetu, tusiharibu idi yetu. Tuchukulie ni neema yake Mwenyezi Mungu na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba leo tumekula ni Eid na wenzetu watakula kesho, na hili la kwamba wao wamefunga katika siku ya Eid ni haram, hatuwezi kujazm, yani kukata kwamba ni haram, kwa sababu masala watu wametofautiana, wasomi wametofautiana. Tuweke kwenye akili yetu ya kwamba tofauti hizi kama hazikuweza kuisha kwa wale wema waliotangulia, haziwezi kuisha leo. Tofauti ni vipi tutaweza kupokea hii tofauti na kuweza kuishi nayo hii tofauti. Tukisha kufahamu hilo, tutaelewa ya kwamba undugu wetu ni mpana zaidi na ni mkubwa zaidi na ni muhimu zaidi kuliko tofauti kama hizi. Ikiwa leo ni Idi kwetu na wenzetu kesho iwe ni Idi, hakuna tatizo, ni maidi yote. Watu watakula vizuri, watu watafurahi vizuri, na tofauti itakuwa iko pale pale. La kuwa wamefanya dhambi au hawakufanya dhambi, tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ambayo Mwenyezi Mungu atabainisha kila kitu na atawahukumia waja wake katika yale ambao wao wametofautiana. Lakini sisi tuangalie kuwa undugu wetu ni muhimu zaidi kuliko tofauti zote. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطاء.